Yes, ndugu zangu na madada zangu wenye wako kwa studio. Thank you so much. Nimeshindwa nianzie wapi, lakini wacha nikukosoe kidogo ndugu yangu. Umesema Ruto hajafanya kitu. Ruto amefanya vitu nyingi. Nataka nikuorodheshe zile vitu Ruto amefanya mpaka ameonyesha kweli yeye ni president mwenye anafaa hata aongezewe kipindi ingine ya miaka 5. Okay, number one, Ruto has created so many enemies in Kenya than the previous president mwenye amepita. Hiyo ni kazi na tuna clap for that. Ruto ameenda amekopa maloans mingi yenye kila Mkenya saa hii ako na zaidi ya deni ya 200,000, mpaka yule mwenye anaenda kuzaliwa zaidi ya 200,000. Hapo Ruto amefanya kazi mzuri, na hiyo pesa hakuna mahali inaonekana inaenda. Ruto amefanya nchi ya Kenya imechange from NHIF to SHA, ambaye NHIF ilikuwa ina support na SHA ukienda hospitalini saa hii haifanyi kazi. Hiyo ni kazi amefanya. Ruto amefanya kazi mingi, hata ingine uliona, hata saa hii unaona abduction inaendelea, killings inaendelea, Kwale unaona kila mahali. Hiyo ni kazi Ruto amefanya. He deserves apewe nini, prize. He deserves that, apewe prize. Alafu kuna hao wenzetu wako hapa wenye wanashinda hapa kutuambia mambo ya kingpins and whatever. My friends, we need good governance. We need transparency and accountability. We need ile nchi ambaye ukiingia hapo unajivunia, unasema ni nchi yetu. We need a leader, not a dictator ama mnyang'anyi. We need someone ambaye ana understand watu. Ruto asikii watu, unaona? Kama anasikia, we need a free tribalist man mwenye ana balance nchi yote. We need resources iende kwa counties. Tunataka yule mtu ambaye ata enhance hiyo, sababu siwezi toka huko mashambani ati nakuja Nairobi ni migration, nakuja natafuta passport or whatever. We need all those things to our sides. So Kenyans, kuna mahali huwa tunakosea. Yaani ukiambiwa kama saa hii the previous president aliwaambia vizuri sana, mimi nimekaa na huyu mjamaa, nimekaa na kila mtu, nimeona huyu ndiye anafaa, na wao wakafanya kivingine. Saa hii the same same ndio naona watu wanaendelea kufanya hapa ati oh, fulani fulani. My friends, if our brothers and sisters from Mount Kenya, they wanted to be scavengers or to move at their own, my friends, waendelea vile wanaendelea. Kama hawataki tukuje pamoja tuondoe hii ujinga yote yenye inaendelea kufanyika nchi yetu ya Kenya. Nataka nikitoka hapa ng'ambo nikitembea, natembea najua ya kwamba I'm coming home. Nataka mahali nikifika Kenya naona kila mmoja ni mwenzetu, ni binadamu mwenzangu. Sio ile nikiangalia, ukiona kwa maparastatals and everywhere unaona ni kabila moja wanaongea lugha moja, kwa nini? Halafu nchi ikienda mrama, mnaanza kutuambia ya kwamba fulani ameharibu nchi. Ameharibu kwa sababu Wakenya ndio sisi ndio tunatumika kama stepping stones. Saa hii angalia ni vitu ngapi zinaendelea kuletwa nchi yetu ya Kenya, ni Wakenya wakifungiwa nini baraka zao ni vitu ngapi? Saa hii angalia wanauza airport for 30 years. 30 years somebody is not going to be alive. Somebody is not going to be there to witness. Hakuna mtu atasimama hapa aseme ya kwamba hii tulikukopesha. Si Wahindi watasema walinunua. Are we creating employment opportunities in Kenya or we are trying kuua kila kitu huko nchini Kenya? Kenyans, can we wake up? Mimi nataka nikikuja Kenya, nataka kuona vitu zikiendelea kufanyika, vitu mzuri mzuri. Si ati unatumiwa, unapewa, they make you to be so poor up to an extent huwezi kuafford hata pesa yoyote. Sasa akikuletea ile pesa amekuibia, unaanza kumwimbia tena haleluya. It's only in Kenya, tukumbuke, it's only in Kenya whereby expenditure is more than income.
When are we going to generate our income na capitals? Unaona tunaendelea kukusanya hiyo ushuru yote yenye inafaa irun the country, hiyo pesa inapotelea kwa mifuko ya watu. Ni kama nchi yetu ya Kenya ni kama kuchota maji kutoka kwa kisima ukimwaga kwa kikapu, badala umwage kwa mtungi maji ijae. Tunamwaga kwa kikapu. So what are we here for? Or what is the aim of being in Kenya? We need a Kenya where our future generation ukikuja hapo unafurahia, yani unasema ya kwamba kila mmoja anajiweza, si ati unajua nashindangu, unajua vile nasaongea. Tulikanyawa sisi wote tukaisha. Kenya tuone tuchione kama ndugu sisi wote. Kama tunataka tutoe tulete uongozi mzuri, uongozi wa maana, tutoe hii nini yote, hii takataka yote tunaona hii yenye inaendelea kudrive Kenya into the other direction, na sisi inastahili tukienda on the other direction. Tutatumika mpaka lini? Watu wanaenda kule nje wanakopesha maloans, wanachukua maloans, wakikuja hapo Kenya unawekelewa hiyo loan ati ulipe. It's only in Kenya mahali ambapo watu hawafuati sheria, na ukijaribu kufuata sheria sasa huo ndio unaonekana ukiwa mjinga. Kenyans, let us wake up. Nataka tupatie yoyote, hata kama ni mkulima, bora tu atoe hii umbwa yenye natusumbua, yenye na drive nchi kwa vile nataka iondoke. Tunataka good governance, tunataka services zote zifanye kazi, tunataka system yote ya Kenya ifanye kazi, ndio na sisi tuinuke kama watu wengine. Otherwise tusipoangalia, hebu angalia, afadhali hii si uongozi zenye zimepita. Wakati wa Kenyatta tulikunywa maziwa, wenye walikuwa walikunywa maziwa na vitabu zikakuja. Wakati wa Moi maziwa vile vile. Wakati wa Kibaki yeye amelainisha uchumi na amewacha pesa kwa nini. Wakati wa Uhuru Ruto hao watu ni kutegana, wakategana hivi, wakacheza kasumba hivi, kila kitu ikaenda mrama, wakatuingiza kwa shida mpaka saa hizi. Ruto ameingia saa hii, hakuna kitu ingine, ni kumaliza Kenya. It's only in Kenya ukiona watu wenye wana surround Ruto akina Kimani Ichung'wah na whatever. They were vijana tu bure ambaye hawakuwa na chochote. Saa hii they are billionaires. Where are they getting the money from? Wanaibia serikali. The other day you used to hear Ruto akiwa deputy president.
Usinikumbushe nikiona Murkomen na Vitz Variaked Murkomen just the other day na Vitz. Saizi ananunua belt ya 50K, washenzi sana.
Ya, Yes, tukuje huyu mjamaa anaitwa Sudi. Sudi saa hii anaendelea kuambia Wakenya uchinga sababu watu huku nje Saudi Arabia, Lebanon and whatever, watu wanateseka. Hawaambii huyo Ruto ati watu wetu wanateseka pale, watu warudishwe nchini. Saa hii anakuja ati anaanza kuambia Wakenya ufara. That's so nonsense. Haki tumekuwa primitive up to an extent I don't even understand. Mimi saa hii hapa hivi ninakula vizuri, kila kitu nafaa vizuri and whatever, but huyu mwenye ako Kenya anasumbuka ati ni mkate anaenda kununua na 100 bob. Yani inashindwa. Niachi, let me live there na mwingine aendelee. Thank you.
We, you guys, you guys, you guys. Wakenya wote wanaona hii maneno venye mnaiweka. Nafikiria wanasikiza because I can hear, I can see from the comment section. People are listening also up there. Na hii ni saa 6 na bado watu wako jonjo. Mbagathi. Mbagathi uko area? Let me unmute you kama labda ni hiyo nini imekataa. Ai, nini yako is not even unmuting. Mbagathi, hebu andika kwa comment nisikie shida ni gani. Oh, amedrop. So guys, aja atarudi tena.
Guys, acha niseme hivi because we are about to conclude. This is so important for all of us. Kenya ni home. That is the main principle of everything. Kenya ni home na hatubahatishi kwa nchi yetu. In fact, before I bring in Mbagathi, there is a statement here I want to put across that is very important. We don't have the luxury to say we don't care. Neither we have the luxury to walk away from this. Good people, punishments given to good people, punishments given to good people who do not participate in the politics, governance, and the leadership of their country, punishments given to them is being led by fools. We don't want to be led by any fool. That's why we are part of this process to ensure we have good governance. And that's why we need now young leadership in this process. Mambo ya watu wa enzi za Moi. Young people, you cannot be born in this generation na watu wenye wamezaliwa kitambo wanakupangia the future na ni wazee wamezeeka. Mbagathi.
Yes, sir.
Karibu.
Asante sana bana. Enyewe naona Wakenya wamekasirika vilivyo. And they have a reason to do that. There is a reason to get mad. There's a reason to be angry. But what I can say is this. I think Ruto kukuja kwake kuwa president is a blessing to Kenyans. I think it's a blessing to Kenya because now we have realized that how bad it is to be led by somebody who have no manners at all. Mwizi, mkora, mtu mbaya. Before we were kind of thinking that it's okay kwa sababu nimepatiwa 500, I can go vote for anybody I want. Kwa sababu nimepatiwa mkate hapa na naweza vote huyu kwa sababu alinipatia 1,000. Saa hii things are different. Things are different because people have come to realize how bad governance can do to a country. And I'm hoping and I pray next time when people go to the poll, they're gonna remember how they have suffered under Ruto leadership. I hope they will remember that because we have reached to a point where now this country is going to the dogs. The people who are leading us, angalia akina Ruto, akina Musalia Mudavadi, akina Wetangula. These are people, each one of them have a kind of a corruption case against him. All of them, kutoka Ruto, Raila, all these people, they are corrupt people. I'm saying this to the young people who are coming up. Let's know that this country is not for those people. It's for you. When Ruto is coming up with a deal of 30 years, Ruto atakuwa huko in 30 years, you are the one who gonna be alive. In 30 year utakuwa mzee wa miaka 50. If you are 20 now. Ukiwa uko 30 utakuwa kitu 60. So when you are going to vote, you have to think about that. That you have to think about your life because the people who are leading us, they are not going in that future we are looking for. They're not gonna get there. We are the one who get there. So let's take responsibility, people. I see sometimes people calling Morara names and all that. I'm not saying that everybody should support him or anything, but everybody need to play a part. Okay? Do something. Wacha kushinda hapa kwa TikTok ukichallenge watu, unajua ukishinda hapa kwa X ukitukana watu anga ni mwizi anga ni. Just go do something yourself. Every one of us has a responsibility in this country. Every one of us. There is a part you can participate. We are here to change the country. We are not here to tear each other down. Let's lift each other. Let's care for each other. This life is good if we can be able to make this country governable.
And I hope next time we're gonna have mtu mwenye atakuwa president mwenye atakuwa under 35, na tuwe na MP the oldest to be 35 and below. Let's take these old people home. Let's take them home because they don't get it. I always say people who are born from 1955 to 1970 are the one who have destroyed this country. Look, the people who are leading us. Musalia Mudavadi is 60. You know, Wetangula is almost 70. Ruto is almost 60. These are the people who are been corrupt to the core. These are the people who have destroyed this country completely. They came in government with one agenda, one, to rip off Kenyans. And we need to get out of this. We need to get out of this. About Gachagua and Mlima thing. That story is not here or there. Okay? Gachagua was trying to do his own game, but it did not work. So watu wa Mlima, let's think, I'm from Mlima, let's think about how we can get with other people of like-minded to change this country. We are the people with the highest number of votes. The highest number of votes. Let's get other people who are of like-minded people and change this country. If this country go down, Kikuyu people mtaumia sana kushinda mtu mwingine. Let's be honest about it. If it go to the dogs right now, and that's why I was happy nobody came out to demonstrate when Gachagua was taken home. Everybody remained cool because we know Kikuyu people are the one who gonna lose more in case of any instability in the country. Let's remain cool. Let's wait to the ballot and let's look for the people who have good character, people of good character, people who have no corruption cases. I cannot imagine this guy came with Bwana Yesu asifiwe as a slogan, and people took it for it and voted for him. I asked one of my brother, nikamuuliza, yani mnavotia mwanaume kwa sababu ya kuambia Yesu asifiwe? And then the other day ananiambia kuna shida, nikamwambia hapana, Yesu asifiwe. Wacha Yesu asifiwe sasa. Kuna shida sasa, Yesu asifiwe kabisa. You know, it's as if he's the only one who have come with this thing of Christianity. I started saying if Ruto want to preach, aende Kapendo, aende North Rift kwenye wanauana kaa nzige. Kwa nini aendi kujenga church huko? In Mount Kenya tulijua Christianity back in 1800. We did not start yesterday. So I did not know what he was coming to sell to people and why people were buying it in the first place. Why? Why would you buy Christianity, something that you've known for years and years and years, as a slogan for politics? To me, wacha iwe funzo. Ruto kuwa president na venye amefanya mambo is a lesson that the moment we go to the booth where you are voting for somebody, you are not going to look for, or you are not going there with emotion, because Mount Kenya people have been voting with emotions. Unaambiwa ati mtu ni mrogi. Eh, ni mrogi. Amekurogea nini? Anga unaambiwa huyu mwingine ni Mkamba. So what? So what? In Kenya what we need is good governance. Wakikuyu venye mnatakanga biashara, mfanye biashara zenu, hata ikiwa ni Mkalenjin au ni nani mwenye, hata awe ni Mluhya au Mbaluhya au nini. What you need is good governance. Good governance, nothing else. And we thrive. We thrive when there is a good governance. Kikuyu people thrive when there is a good governance. You know? So otherwise, guys, let's mobilize. Let's preach this thing of civic education. Let's teach people, even hata ukiwa uko Nairobi, ukienda huko mashinani, talk to people. Let's not talk here kwa mtandao. Sisi tunajua. Tuende kwa wale watu hawajui. Tuende kwa wale watu wana information. Okay? Let them understand that hiyo barabara imekataa kumalizika kwa sababu kuna mwanaume alikula pesa. Wao wanajua saa ile bibi ya mtu ameenda hospitali amekufa, wajue vizuri kuna mtu alikula pesa. Saa ile mtoto wako ameenda hospitali akakufa kwa sababu ya pneumonia, a very treatable disease, kuna mtu amesababisha hiyo kifo. I hope this can Get to people's mind. I hope this can get to people's mind. When our health system is not working, it's not working because it's supposed to be not working. It's not working because somebody made it not to happen, made it that way. We need to get this in our mind. Right now, young people, every young man mwenye ako under 30, okay, especially those who are in rural area. I was home in March. Nilikuwa naongea na vijana, nakwambia right now, I bet you, ukiumwa na kifua hapa tukupeleka hapa hospitali, you have 90% chances of dying. 90. We are talking about 90% of you dying of malaria, 80% of you dying in pneumonia and other treatable disease. You know, other treatable diseases. You know, so when you guys are going to the poll, it's about life and death thing. It's not about celebration. It's not about voting for somebody mwenye amekupatia 500. Because hiyo 500 sio yenye waweza enda kulipa hospitali utibiwe saa hii. You know, I lost a cousin the other day. I lost a cousin. Why? Kwa sababu alipelekwa hospitali akiwa na brain aneurysm. This is something which is treatable. Okay? Tuliambiwa we have to put almost a million Kenya shillings before they touch him. Brain aneurysm ni ugonjwa inatakanga kutibiwa very fast. In the process of looking for money, she died. And to make the matter worse, because alikuwa ICU, by the time we got the money, amekufa na ICU inataka milioni 3. So what kind of nonsense is that? What kind of nonsense is that? You know, let's be people who can use brain. Voting is about common sense. You don't have to be a genius to digest or to deduct things zenye watu wanakwambia, unaona hii sio kitu mzuri, huyu anadanganya na huyu anaongea ukweli. You don't need to be a scientist to do that. You know, you don't have to be a scientist to do that. Just to know the person mwenye ako na hekima, mtu mwenye ako na akili timamu. Sasa tulikuja hapa tukachagua Ruto. Aliua Wakikuyu like nzige in 2007. Him, okay? The man have been prosecuted in the court of law in Kenya and found guilty of stealing somebody's land. Okay? He have been mentioned in killing somebody. In killing someone. Killing. You know, we can talk about stealing. But when you get to the point that we are voting for a man who have been mentioned in killing a fellow human being, if you voted for him, you have to feel sorry for yourself. You have to feel sorry for yourself. Because I always look at this. When I need somebody kukaa na mtoto wangu, namuitishanga mpaka what we call police report, yenye mna nyumbani inaitangwa nini, whatever the name is called, to see if this mtu ni mwangalifu. Kujua kaa huyu mtu ni mtu ako na vitu vibaya. Lakini akiwa na dosari kidogo hivi, nitamwambia, "I'm looking for somebody else." But now here, our country have voted for a man who have been accused of killing somebody, who have been taken to Hague to answer crime against humanity. How can you be taken to Hague for a crime against humanity and then you come to lead the same humanity? I don't get it. Anyway, we cannot live in lamentation. Let's hope things will get better. Let's get to revelation. Let's see things that we have never seen before in our mind, in our imagination, in our heart. Let's believe things will change. And things will change because we want that change ourselves. Things will change because we are yearning for that change ourselves. Until that time, we will think about ourselves when we are going to the poll. You think about your child. You think about your grandson. You think about two generations from you. Five generation. How will they say you? How will they say about you? I hope we can get to that point, ladies and gentlemen. I hope and I pray we can get to that point. And I leave you guys with this. Let's eject Good civic education. Let's educate people out there. Kenya ni home and Kenya will change. Kenya will change whether they like it or not. It's not we are begging for it to change. We are demanding. We are not requesting. We are demanding Kenya to change because sisi ni wenye Kenya sisi. Tuko na hisa kwa hii country yetu inaitwa Kenya. Everybody has a stake in Kenya. Every Kenyan has a stake in there. Okay, wakati Kenya itaenda down, it will be all of us. Sio mtu mmoja, sio tribe moja, it will be all of us. Okay, we will face it, all of us. So let's make Kenya great again because Kenya is a great country. Never be cheated by anyone. Never be cheated. Guys, thank you so much for listening to me.